Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Rayvanny.
Mm.
Rayvanny anazidi hapa kutoa madongo pia kwenda kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Okay.
E bwana Rayvanny, mbona naona sasa hivi kama ameshaamua kwamba mimi Konde Boy nitapambana na wewe.
Beef beef, unajua huenda zamani jamaa hakutaka kuonyesha makucha yake kwa mshikaji kwa sababu anasema kwamba alikuwa anaishi peace nini, unaona, japo kuna vitu alikuwa anamfanyia lakini alikuwa anapotezea. Lakini sasa hivi naona kwa sababu ya hizi kesi za kina Kajala nini, imefikia hatua na mshikaji amesema sasa kumbe bora iwe beef beef, kama ni ushindani basi uwe ushindani kweli wa mziki. Sababu hata Diamond pia alisema kwamba kama ni kushindana basi watu washindane kwenye mziki na sio kwenye mambo ya ajabu ajabu kupelekana polisi vitu kama vile.
Kweli.
Kwa hiyo nani Rayvanny anatakiwa sasa afanye kazi ya kuonyesha kwamba mimi Asibi ni mkubwa baada ya Diamond au baada ya Alikiba.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Na Harmonize anafanya kazi akiamini kwamba mimi Asibi ndo mkubwa na wakalisha wote.
Wote.
Kwa maana yake kila mtu atakiwa sasa hivi afanye kazi kwa bidii kuonyesha, kumprove mwenzake kwamba wewe huwezi kunifikia, wewe bado mdogo sana kwenye game. Wewe hapa nafanya kazi kumuonyesha kwamba wewe bado sana.
Harmonize anafanya kazi kwa kujua yeye anashindana na Diamond.
Yeah.
Lakini Rayvanny yeye anapiga kazi kwa kujua kwamba Harmonize ananifukuzia.
Kwa kujua kwamba Harmonize, si kwamba Harmonize nitakuwa nimpige chini au sio kwamba hivi kati ya Harmonize na Diamond na Rayvanny nani mkubwa kwenye game?
Harmonize yuko mbele.
Si, kwa maana yake hata Rayvanny anaweza kawa anajua hilo kwamba mshikaji huyu hapa ni mkubwa
Harmonize yuko mbele. Yeah. Kwa huenda anafanya kazi kushindana ili kumpita, au sio?
kumpita, yani kwamba aendelee, yani abaki chini, mimi nipae juu.
Hapa Rayvanny kitu ambacho amekifanya bwana, yeye ameenda na kuchukua ngoma ambayo amefanya yeye pamoja na Nora Fatehi, ngoma ambayo inaitwa Pepeta.
Okay.
Tunafahamu kabisa kwamba hii ngoma ilipataga views wengi sana, hasa ile Teza ile.
Yeah.
Ile Teza iliweza kupata views milioni 4.5 ndani ya one day.
One day, yeah, sure. Kile kiwa kidogo tu yani.
Pepeta ile nadhani tunakumbuka kakipande kafupi sana ka sekunde 21, lakini kakapata views milioni 4.5 ndani ya siku moja.
Yeah. Okay.
Sasa Rayvanny akaja akaandika kwamba, lakini vile vile bado akaweka pia ngoma ya kwake pamoja na Diamond Tetema, yenyewe ilipata views 1 milioni ndani ya masaa 17.
Tetema. Okay. Sawa.
Lakini ya Harmonize mpaka ilipofikisha masaa 20 kabla views hawajashuka, masaa 20 ilikuwa na views 900,000.
900,000.
Kwa manake bado ilikuwa haijavunja rekodi ambayo Tetema iliweka.
Kweli.
Rayvanny kaposti hizo video mbili, alafu nakuja na kusema kwamba my song Pepeta Teza ilipata milioni 4.5 in one day. Haitakuja kutokea Teza tu kufikia views hao. Kumbukumbu tunzeni jamani.
Kwa manake kutokea Teza.
Anasema haitakuja Teza kufikia views kama hao.
Sawa sawa. Kwa manake na najua hilo neno tunzeni kumbukumbu na Harmonize pia liliandika kwenye ile ngoma yake baada ya kufikisha ile audio jana, baada ya kutoka na kufikisha 100,000 views ndani ya dakika 44, alisema kwamba mtunze kumbukumbu.
Mtunze kumbukumbu.
Yeah.
Akaendelea kwa kusema kwamba Tetema ilipata milioni 1 ndani ya masaa 17 tu. My movie on the way. Kwamba kuna movie tena nyingine inayokuja, manake hii nahisi ndo yake pamoja na Zuchu kama kitu kama hicho ete?
Sijajua au nyingine labda kwenye albamu yake, labda kwenye albamu yake anaamua kuachia video nyingine tena, au ni ile ambayo anaisema kwamba yeye na Zuchu ni bonge la ngoma na wapo wote wameshirikiana, hatujui.
Au ni nyingine.
Kwa hiyo sisi tunachosubiri labda tuone ngoma itakuwa ni aje.
Hapa naona Juma Lokole ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa, akaja akasema kwamba inaitwa kumbukizi, maana kuna watu wanajisahau.
Kwa hiyo inabidi mkumbushwe, wakumbushwe kwamba kuna rekodi ambayo sio kuwekwa na msanii huyu. Kuna msanii
Lakini mimi natumaini Harmonize hata angepata hata 1 million ndani ya masaa hata 15. Rayvanny asingepost eti.
Na yeye alikuwa anasikilizia, yani Rayvanny alichokuwa anakifanya, alikuwa anataka aone kwamba je, hiyo ngoma ambayo imetoka ya Harmonize itamfikia hata rekodi yake, kwa sababu watu walikuwa wana target masaa 8 ya Mondi, ile masaa 8 akapita, kumbe naye masaa 17, kwamba je, masaa 17 ataweza kufikia, atafikia.
Kumbe Rayvanny yeye alikuwa na target masaa 17 yangu.
Na imefika ile masaa 17, kwenye masaa 18 ile ngoma ikipita masaa 18, Rayvanny akaja kuposti kwamba masaa 17 yameshapita na hajafikisha milioni 1, kwa maana yake hajavunjwa hata rekodi yake.
Rayvanny ndo akaposti.
Kwa hiyo je, sasa anachokimaanisha kwamba je, ya Mungu utaweza? Unaona? Kwa hiyo mimi nahisi ndio hivyo mwamba alichokuwa anakimaanisha, kwa sababu aliposti baada ya masaa 18 ya video ya Harmonize kuwa imepita.
Juma Lokole akaja akasema kwamba inaitwa kumbukizi. Comment hapa kwa Juma Lokole zimekuwa ni nyingi sana. Wanasema kwamba we mbuzi, bora utoke tu hiyo ICU. Huna lolote la maana, kazi kushadadia ujinga. Kwa sababu kwamba Makonde kakunyambisha. Attitude ni noma bwana, bado una kesi nzito ya kujibu. Kwa sababu kwamba hamna jipya nyie, wivu na watesa. Kwa sababu kwamba hajafika hata 1 milioni mpaka huu muda, sijui unasemaje aisee. Umgia sawa kwamba wewe acha upumbavu. Kwa sababu kwamba ngoja ni wa shitaki polisi, kwa nini mnaposti kumbukizi mitandaoni?
Mambo ya zamani wanarudisha sasa hivi. Si ndo muziki wenyewe, kila mtu anakuwa anajivunia cha kwake, rekodi ambayo ashawahi kuiweka. Kama ile rekodi haijawahi kuvunjwa na mtu yeyote, na mimi na rekodi yangu ikavunjwa na mtu afu naye anabaki na rekodi yake anaitunza.
Sasa kwamba msanii mkubwa anaposti ngoma iko kwa channel ambayo sio yake. Kweli Rayvanny umejishusha sana. Afanye kazi kwamba anasema kwamba fanya kazi, achana na Harmonize. So ile ngoma hakuweka kwenye channel yake.
Ya ile of course haikuwa ipo kwenye kwa mmiliki wa wimbo.
Pepeta.
Kwa maana yake ile, okay.
Amiliki ni wa wote, ule wimbo ni wa wote.
Kwa maana
Ni wa Rayvanny, wa Nora Fatehi pia.
yake inaweza kawa yule mwanamke ndo
Wote, lakini sema sasa labda channel ya yule mwanamke sasa ndio ilikuwa na nguvu zaidi kuliko ya Rayvanny.
ina nguvu zaidi kuliko ya Rayvanny. Lakini yeye fresh kwa sababu
Ndio maana hapa hivi anasema kwamba my song Pepeta. My song?
wimbo wake.
Wimbo wangu, maana yake ni wimbo wao wote.
Okay. Okay.
Sio wa nani Nora Fatehi peke yake. Sasa kwamba wewe hakuna kitu hapo. Posti kwenye akaunti yako tuone.
Itakuwaje?
Saka posti Tetema.
Tetema si ndio hiyo haijavunjwa hata rekodi.
Kwa sababu yeye aliposti Nora, light kama ingekuwa ile ya Pepeta ingekuwa kwenye akaunti yake, angeacha kuposti Tetema.
Tetema.
Lakini aliposti Pepeta akajua hapa watanishambulia. Posti kwenye point yako, sasa kwenye account yako nini?
Si ni nini? Ikabidi aweke na ile ambayo haijavunjwa rekodi na ngoma ya Harmonize.
Ikabidi aweke zote mbili. Ushindani ni wa moto hivi.
Sana huu muziki ni hatari sasa hivi, changamoto.
Bado kupigana ngumi.
Da, hataki tufikie huko kwa sababu ukishafika huko tena kwa sio ushikaji.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.